Mambo vipi mtazamaji ambao unatufuatilia kutoka jijini Mwanza, ni wakati mwingine tena tunakuletea yale yanayojiri kwenye meza zetu za Nitetee Foundation. Kwanza kabisa niwashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmepokea na kumfanyia maombi mgonjwa wetu ambaye anaitwa Grace aliyekuwa akiteswa na mume wake akiwa amefungiwa ndani pamoja na mtoto wake, na tuliweza kumwokoa. Lakini tulichokifanya, tulishirikiana na serikali za mtaa na kumfikisha kwenye kituo cha polisi, ambapo kituo cha polisi waliweza kutupa ruhusa ya kwenda na mama pamoja na mtoto angalau basi waweze kwenda kuoga na kupata chakula ili tuweze kuwarudisha waendelee na mambo. Kipekee kabisa tunamshukuru na kumpongeza kwa kazi nzuri anayoifanya waziri wetu, dada yetu, mama yetu, kiongozi wetu Mheshimiwa Dorothy Gwajima, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsi ambavyo amekuwa akifuatilia kila kinachodondoka kwenye mitandao ya kijamii kinachohusiana na jamii nzima, hususan mama na mtoto. Jinsi ambavyo watoto wengi wanapitia kwenye changamoto, tumekuwa tukiona akipambana kwa hali na mali kuhakikisha anatokomeza kabisa ukatili kwa wakina mama pamoja na watoto. Hongera nyingi kwako mheshimiwa. Yaani sisi maua tunakuletea soon as possible. Tukitokana na hilo, kuna mengi yanayoendelea kuja, tutakuletea moja baada ya jingine. Lakini pia tunawashukuru Jeshi la Polisi Tanzania jinsi ambavyo wameshirikiana nasi. Tunashukuru uongozi wa serikali za mtaa jinsi ambavyo walipigana kuhakikisha baba yule anawaondoa wale watu waliokuwa wamefungia ndani na kuwafikisha sehemu husika. Hebu angalia jinsi mama amependeza na mtoto. Hapo utajua maji ni dawa, lakini utajua upendo pia ni dawa. Na binadamu wengi wanafariki pia kwa kukosa huduma maalum. Mtoto huyu alikuwa ameshapoteza ile nuru yake ya uso kutokana na kwamba inaonekana alikuwa amekaa muda mrefu sana bila kuoga. Lakini pia mama yake kutokana na shida yake ambayo hatujui kama amepata changamoto ya akili kwa kufanyiwa ile torturing au alipata shida ya akili kabla hajaingia mule ndani. Kwa sababu hata mimi ukinifungia ndani zaidi ya miezi miwili lazima akili yangu itayumba kwa kweli. Kwa hiyo tunashukuru sana, na zaidi tunashukuru hospitali ya mkoa jinsi ambavyo wamekuwa wakishirikiana na taasisi ya Nitetee Foundation kuhakikisha watu kama hawa wanapatiwa huduma kupitia kitengo cha ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii Ilemela, tunakushukuru sana pale Afisa Lucy pamoja na crew yako nzima, umekuwa ukitutembelea kuwapa watoto elimu, kuwapa ushauri wa nasaha, lakini pia hamsiti kujua kile tunachokifanya juu ya jamii ambayo imetuzunguka. Kudos nyingi sana kwenu ustawi wa jamii jijini Mwanza. Leo ninatamani kuongea na wewe zaidi kidogo juu ya afya yako, lakini pia nina mtu mmoja ambaye ana shuhuda nzuri sana. Lakini huyu niliye naye hapa ni mmoja kati ya watu ambao tunafanya nao biashara, ni machinga mwenzangu. Japokuwa tunafanya biashara moja, mimi sinaga mbambamba, sina shida, sina wivu. Kwa hiyo natamani kila mtu anyanyuke afike pale ambapo mimi nimefika au avuke ikiwezekana, kama ambavyo huyu niliye naye ameshakaribia kuvuka kuniacha nyuma, lakini bado naendelea kusaidiana naye kuhakikisha amefika panapo stahili. Okay, tupate mapumziko kidogo, ninarejea. Lakini jiandae kupata elimu juu ya kidonge chetu ambacho kinafanya wonders. Ninarejea. Tumerudi na tunashukuru. Sisi ni wanawake tumeketi hapa na tunaongea mambo ya maendeleo, lakini pia tukumbuke kwamba rais wetu wa Tanzania ni Mama Samia Suluhu wa Hassan ambaye anatusaidia sisi kina mama tunapiga hatua kutoka tulipo kwenda mbele. Tunakuombea sana mama, tunakuambia sisi wanawake tuko nyuma yako. Naelewa kwamba kuna kundi kubwa sana la kina mama ambao wanafurahia kila unachokifanya, na tunakuombea maombi mengi na dua za kutosha. Niko na Sara, lakini kabla sijakwenda kwa Sara, tukumbushane kale ka kidonge ketu. Aka ka kidonge ndio haka. Ni kadogo lakini kanafanya maajabu makubwa sana. Kidonge hiki kimeenda kupambana na shida ya binti mmoja mwenye miaka 32 ambaye ukweli nilivyoona vile vitu ambavyo alitoa kwenye mwili wake mimi mwenyewe nilisisimka.
Kidonge hiki kinasaidia UTI sugu, kinasaidia PID, kinasaidia fibroids, ule uvimbe wa fibroids, hata kama una zaidi ya sentimita 10. Kidonge hiki kinaenda kinauvunja vunja, kinauondoa kwa kupitia kwenye sehemu zako za uke. Kwa hiyo ukiweka kidonge hiki ndani ya uke wako kinaenda kinavuta. Kama unavyoona hicho kiclip kinachopita hapo ni jinsi ambavyo kidonge kinakwenda, kinavuta, kinaleta, kinatoa nje. Bila kufanyiwa upasuaji fibroids inaondoka, bila upasuaji PID. Wanawake wengi tunasumbuliwa na PID, lakini wengi wanadhani PID inaleteshwa na kujamiana au magonjwa ya zinaa. Mimi bado nasema hapana, kwa sababu mimi sio daktari wa binadamu, lakini ninasoma pia. Nasoma sana kwenye hii simu yangu. Wengi wenye simu zao hawana tabia ya kusoma. Mimi nasoma sana. Mara nyingi naamka saa 11 asubuhi, naanza kusoma mpaka saa 12 ndio naanza majukumu yangu mengine. Kwa hiyo ukiingia kwenye tovuti mbalimbali ukasoma PID inaletishwa na nini? PID ni ugonjwa mbaya na ni ugonjwa unaotesa kweli kweli. Ukiwa unaumwa PID, kiuno kitakuuma, mgongo utakuuma, tumbo la chini litakuuma, utatokwa na harufu, kuna uteute unaupata unaotoa harufu kwenye sehemu zako za uke, utawashwa, lakini utakuwa huna raha masaa yote kwa sababu ya gonjwa hilo la PID. Na ukishaupata ule ugonjwa, dawa yake ni uchome sindano. Wengine wanachoma sindano, wengine wanameza dawa, lakini kutokana na unatesa sana, wengi wameibuka na vidonge vya ajabu ajabu ambavyo havitambuliki kiafya, lakini pia wanafunga majani ya mgagani, wanawapa wanawake, wanaweka kwenye uke zao. Yale pia ni tatizo, kwa sababu kumbuka kwamba sidhani kama yana kipimo. Kwa hiyo anayekupatia hakikisha umemjaji, umemhoji vizuri, ili unapoenda kuweka yasije kukuletea athari. Kwa hiyo kidonge hiki ambacho kinatengenezwa na Malaysia pamoja na Mchina kimetengenezwa mahususi kabisa kwa ajili ya kwenda kuondoa uchafu ambao uko mule ndani. Nirudi kwenye suala la PID. PID inaleteshwa na kujamiiana, lakini sio magonjwa ya zinaa. Unapojamiiana kuna zile sperms ambazo zinapatikana zinaingia ndani. Unapopata sperms zinakwenda moja kwa moja kwenye mfuko wa uzazi. Yawezekana ule mfuko kwenye kizazi chako kiko tayari kupokea ili aweze kutengenezwa mtoto. Lakini wakati mwingine kinakuwa hakiko tayari kupokea ili mtoto atengenezwe. Kwa hiyo zinapoingia zinakwenda kuzunguka zikiwa zinatafuta pa kutokea. Kwa hiyo unaponawa huwezi kuzinawa zikaisha. Lazima kuna vichembe chembe vidogo vinabaki. Achana na kujamiana. Ukija kwenye swala zima la hedhi, unapoingia kwenye hedhi huwezi kuingiza kidole ukazungusha mpaka ukaondoa zile vichembechembe vidogo vya utoko wa damu unaotoka ukaviondoa vyote. Bado kuna kitu kingine kinaitwa kuzaa. Unapokwenda kujifungua mtoto, tunaambiwa kuna makabila wengine wanakanda maji, wengine si wanakunywa mitori, wengine wanakunywa supu, wengine wanakunywa damu. Kama Wachaga tunanyweshwa damu ya ng'ombe. Kwa hiyo unatoka jasho kama tanuru hivi ili tu uweze kuondoa uchafu uliobaki ndani baada ya kujifungua. Lakini ukija kuchunguza vizuri, wakati tunasoma kwenye hizi tovuti, wanakuambia ule uchafu hauwezi kuondoka wote. Kwa hiyo kuna vitu vinabaki mule ambavyo vile vinavyobaki aidha kwenye kujamiana, kwenye hedhi, lakini kwenye kuzaa vinajikusanya kidogo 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 kidogo, inakuwa sasa kama uvimbe au karatasi ambayo ile inakwenda kuziba wakati mwingine mirija ya uzazi. Mtu anakwambia sipati mtoto na lingali nilizaa mtoto wangu wa kwanza vizuri. Kwa hiyo ukishapata tatizo kama hilo, jichunguze. Nenda kwa daktari, daktari akupime, atakwambia una shida gani. Lakini baada ya kutoka hapo sasa njoo hapa nakupa kidonge. Hiki kidonge unakiweka mule kwenye uke wako. Kinakwenda kuzunguka, kinavuta. Kinavuta, yani ni kama sumaku unapoiweka sumaku yenye nguvu kama hii simu, alafu huku pembeni kuna sarafu zenye ambayo inaweza kuvuta. Inavuta zote, inatoa nje. Ikishatoa nje sasa, kuna wengine ambao wanapata miwasho. Ukipata mwasho, tunayo chai ambayo ni 6 cup, lakini kwenye ile swala la maumivu unatumia Miracle Chai, inapambana na maumivu ambayo unayapata chini ya kitovu, unayapata kwenye mgongo, unayapata kwenye nyonga, wakati ule uvimbe ukiwa unatoka. Tumekutana na binti mmoja ambaye ukweli kidonge cha kwanza kilimuondolea uvimbe mkubwa zaidi ya sentimita 1.5. Kidonge cha pili kimeenda kuondoa sentimita zaidi ya 3. Kidonge cha nne kimeenda kutoa kitu kinachofanana na kichwa cha mtoto sentimita kadhaa. Daktari mwenyewe amestaajabu.
Kidonge cha tano kimeondoa tena, cha sita, cha saba, cha nane, cha tisa mpaka cha 12 kinaendelea kumsafisha. Kwa hiyo ukiangalia ule utoko unaotoka wakati mwingine umechanganyika na damu, ambayo ni hatari kubwa sana. Yaweza kumletea saratani ya shingo ya kizazi, lakini pia yaweza kumsababisha asipate tena mtoto kabisa. Kwa hiyo imeenda kumsaidia na sasa anaendelea vizuri. Kutoka kule nchini Marekani tumepata wadau ambao wametumia vidonge vyetu na wamepata ujauzito. Fibroids zimeondoka bila upasuaji kutoka kule India, kutoka Oman, Dubai, Mombasa, Kenya, Malawi, Congo, Burundi. Tuna wateja kote kule. Hatuuzi vidonge vingi, tunauza vichache, lakini shuhuda zinakuja kem kem. Niko na mdau hapa ambaye na yeye tulikuwa naye kwenye maonyesho kule Kagera, na aliona watu walivyokuwa wanakuja na shuhuda nyingi, wengine wakiwa wamefunga zile nyama zinazotoka wanaleta uwanjani ili tuweze kuziona. Kwenye kidonge tumeongea ya kutosha. Karibu sana.
Asante.
Umeniangalia we, umehisi nini? Maka umeniangalia kuanzia naongea, kuna kitu umehisi?
Yaani natamani na kwanza nikae na wewe muda mrefu, yani uongee masuala ya afya. Unajua kila sasa hivi ni afya.
Afya kwanza.
Yaani afya kwanza. Bila afya huwezi kufanya kitu chochote. Kwa wakati unaongea, yani kuna hisia fulani zimeingia, nafikiri na wewe umeniona, nikahisi utacheka.
Kabisa. Nimekuona. Nimekuona, yani umeniangalia mpaka mahali unaenda, yani kama unalala kabisa unanichungulia. Ni afya.
Kwa kweli.
Unajua nikwambie kitu Sara, watu wengi tuna muda wa kutafuta pesa, tuna muda wa kufanya starehe, tuna muda wa kuperuzi kwenye simu kuangalia vichekesho, tuna muda mwingi huko, lakini hatuna muda na afya zetu.
Kabisa.
Kuna dadangu mmoja mzuri sana, anakaa yeye Tanga, aliniambia mdogo wangu, nimeona kuna kidonge unatangaza na mimi na fibroids niliambiwa na sentimita 8. Nikamwambia dada, are you serious? Akaniambia ninazo tu zinakaribia miaka 5. Anaenda kutafuta nini hapa? Anakwenda kwenye shida kubwa, na ndio maana madaktari wengi wanasema ni bora ufanyiwe upasuaji. Lakini ukienda kuangalia kwenye ile tube, zile tube, ukiangalia kwenye ule mfumo mzima wa kizazi chako kilivyopangana, kile kinachofanyiwa upasuaji ni kile ambacho kimeshazidi. Lakini ukiangalia kule kwenye pembeni kuna vivimbe vimbe vingi ambavyo mpaka kikue ndo daktari akiondoe. Lakini ukiweka kidonge kinakusanya zote, kina
Ni kama hivi unaosha chupa ya chai bila kuweka kidodoki mle. Na maana utasafisha kile cha juu utatoa, bado kutabakia uchafu.
halafu utatoa kule pembeni kutabaki uchafu. Ndio hivyo. Sara, kwanza nakumbuka tulivyokuja Kagera, wakati ndo tumefika pale Bukoba kwenye suala zima la maonyesho. Nakumbuka nilikukuta ukiwa na hali mbaya, huongei, umejiinamia tu. Nyanyua basi kichwa, naumwa hapa, naumwa hapa. Nikakuuliza nini? Hebu tuhadithie ilikuwaje kwanza.
Yaani vidonda mimi vina miaka mingi sana, inanisumbua sana na vidonda vya tumbo.
Vidonda vya tumbo. Yeah.
Alafu unajua kama unavyosema kwamba hatutaki kuangalia afya.
Machinga.
Hatujali yani he.
Machinga.
Sasa ukifika saa nyingine kwenye maonesho unaweza kuanzia asubuhi mpaka jioni kuja kula ugali mkavu, unakula vitu ambavyo vya ajabu. Kwa hiyo unajikuta yani saa nyingine ngoja nisile nikae hivyo hivyo. Kumbe unazidi kuzidisha vile vidonda vinazidi kukua. Na hiyo ni tabia yangu mpaka mume wangu huwa ananigombeza. Ushanifahamu. Kwa hiyo siku ile pale uwanjani, yani ilikuwa nimebanwa hapa. Yaani walai pale wananiambia njoo nikupe dawa, nilikuwa nakushangaa.
Unaona kama mchezo.
Yaani sijui nakuonaje. Maana najua tushazoea watu ni waongo, yani ile asilimia za kusema kwamba hao watu ni kila mtu ana dawa, kila mtu ana dawa.
Kila mtu ana dawa, sababu pale kwenye mabanda ya maonyesho tulikuwa watu zaidi ya 50 kwenye dawa. Lakini kila mtu ana dawa na ubora wa dawa yake. Kwa nakumbuka nilikutengenezea chupa moja ambapo yale maji ya kwenye ile chupa yalikuwa kama haya hapa, yalikuwa yanafanana hivi hivi. Nikakuletea nikamwambia kunywa hii. Ehe, ilikuwaje?
Baada ya kunywa pale pale nikabeua. Nikanywa tena nikabeua. Nikasikia naanza kupata yani wafadhali kama gesi inatoka.
Kama gesi inatoka.
Nikakaa nikakaa na maana nikanywa kama nusu chupa, nikawa nimeendelea na shughuli zangu, unajua mambo ya machinga. Nikaendelea mpaka jioni. Yaani kufika jioni tumbo limeachia kabisa. Mpaka nikaanza kusema wewe dada mchawi eh.
Amejuaje?
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu anayetibu ni Mwenyezi Mungu, huwa inakuwa ni sababu. Kwa hiyo unaweza kukuta Mwenyezi Mungu kapitia dawa hii ili tuweze kupona. Kikweli hii dawa nimeipenda na inanisaidia. Yaani kila nikisikia, kwanza siku hizi nimeondoka nilikuwa sijachukua, nimemchukulia baba tu.
Ndio.
Nilivyoondoka nikaja nikajichanganya, nilikuwa sijapona vizuri.
Ukala kwanza pale uwanjani ulianza kula vitu vingi sana.
Nikala dagaa, nilikuwa sili dagaa.
Nilikuona unakula dagaa, unakula senene, unakula ndizi, maharage.
Ndizi.
Nikasema huyu dada Wiki moja tu vidonda vimeshapona, kajiamini nyinyi.
Yaani nikaanza kula hivyo vitu vyote. Kwa hiyo maana nilikuwa sijakaa sawa. Kidogo nikawa nimevurugika. Ndio nikakupigia simu baadaye nikakumbuka kumbe baba nilichukua dawa. Nikaenda nyumbani nikanywa ile dawa.
Wakati tunaondoka sisi hakubaki na dawa yako.
Sikubaki na dawa, nikasema nitakuja Mwanza.
Ukajua ameshapona.
Ehe. Sasa nilikuwa nishachukua dawa kwa baba. Kwa hiyo pale pale siku nakupigia simu baadaye nikakumbuka inabidi niende nyumbani. Kwa hiyo nikachukua kijiko kimoja nikakoroga na baba nikamkorogea, nikanywa. Kwa kweli naendelea vizuri.
Mpaka sasa unaendelea kutumia.
Namshukuru Mungu. Hata jana simekuja nikachukua pamoja. Nilipita pale ofisini, nashukuru sana kwa dawa yako asubuhi.
Kwa hiyo vindizi ndizi unapeleka, tudagadaga unaonja.
Sasa hivi nakula kula, yani nilikuwa si dagaa walai.
Una miaka mingapi hujawahi kula dagaa?
Zaidi ya miaka nilikuwa sili dagaa zile kavu zile, kwa sababu zingine zinanikwangua. Ndizi nilikuwa nakula kwa kuibia ibia na nikila leo, labda nitafute yani kwa mkorozo. Nimesha.